Habari za muda huu, mpenzi msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Swahili Facts. Basi kama ilivyo desturi, leo tunaendelea na kisa cha mkasa huu kilichomkuta dada huyu kinachoenda kwa jina la Nilimuua Mke Mwenza Kisa Wivu Wa Mapenzi, na tunaendelea na episodi namba 2, tukiendelea pale tulipoachia mara mwisho. Basi kisa kinaendelea kama ifuatavyo. Basi baada ya msiba ule, kama ilivyokuwa desturi ya Waislamu, tulizika siku hiyo hiyo baada ya masaa kadhaa. Kwa kweli msiba ule ulijawa simanzi na ndugu wa mwanamke walionyeshwa kushtushwa sana, na kwa kweli ilikuwa ni kama watu waliopigwa na butwaa na wala hawakuamini kile kilichokuwa kimetokea. Basi katika shughuli za msiba ule, mme wangu ambaye ni mume wa marehemu wa mke huyu wa kwanza hakuweza kuhudhuria shughuli ile kwa maana alikuwa amechelewa, kwa sababu wakati msiba unatokea yeye alikuwa yupo Kigoma, na kwa desturi za sisi Waislamu huwa mazishi ikiwezekana inatakiwa jua lisiwe limezama, yaani imepita magharibi. Basi tulifanikisha msiba siku ile ile na shughuli ikawa imeisha. Mume wangu aliwasili usiku, muda ukiwa umeenda, usiku wa manane, na alipofika nyumbani alipokelewa na ndugu wa marehemu pamoja na ndugu zake na mimi nikiwemo. Basi alifarijiwa na vile vile alipewa mawaidha na wazee, maisha yaendelee. Ndicho walichomwambia kwamba maisha inabidi yaendelee. Sasa maisha ni kweli yaliendelea, lakini jinsi maisha yalivyoendelea, mume wangu aliniomba nitoke pale nilipokuwa amenipangishia nihamie kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishia na mke mkubwa. Lakini kiukweli alikuwa ni mnyonge, lakini siku zilivyozidi kwenda alianza kuchangamka na alionekana kama mtu anayesahau pole pole. Mtoto aliyeachwa na marehemu, mashangazi zake hawakutaka niendelee kukaa naye, wala hawakutaka nimlee, wala hawakutaka endelee kukaa na mama wa kambo. Walimuomba mme wangu kwamba wamchukue wakaishi naye wao. Hivyo ndivyo maisha yalivyoendelea, na wale mashangazi hawakutaka kabisa niendelee kukaa na mtoto yule, kwa maana walikuwa hawaniamini na hawakutaka habari yoyote kuhusiana na mimi, kwa maana baadhi walikuwa wakiniangalia kwa jicho la maulala walakini toka siku ya msiba, na sio tu siku ya msiba, hata kabla ya mazishi, hata kabla ya msiba ule kutokea. Wengi ambao nilikuwa nikikutana nayo kwenye shughuli kadha wa kadha ambazo mume wangu alikuwa akiandaa nyumbani kwake, walikuwa wakiniangalia jicho la uwalakini na wala hawakutokea kunipenda toka enzi za marehemu akiwa hai. Basi maisha kwetu yaliendelea, na zile dawa ambazo nilipewa na yule mganga kama alivyonipa maelekezo nilizifanyia kazi, na nyingine nilikuwa nikimwekea kwenye chakula chake cha usiku. Ndicho kama nilivyopewa maelekezo kwamba chakula cha jioni ndio kilikuwa chakula kinachofaa, kwa sababu alikuwa anaenda kulala. Kwa hiyo akienda kulala, dawa zile ndo zinakuwa zinafanya kazi kupitia njozi zake. Basi siku zilivyozidi kusonga mbele na maisha yakawa yanaendelea, na zile dawa zilivyozidi kumkolea, kiukweli mume wangu alizidisha mapenzi kwangu na alianza kunitimizia haja zangu mdogo mdogo, moja baada ya nyingine. Kiukweli mapenzi yalikolea hadi nikafikia wakati nikampigia simu yule rafiki yangu, nikamkaribisha nyumbani na kumwambia, shosti, bwana, kweli uliniambia kweli, yule mtu wako ni konki, yote ulioniambia yametokea. Sasa mume wangu kwa kweli ananipenda na kila jambo ananitimizia.
Hata akisafiri akifika tu huko safarini, akiwa nje ya nchi, huwa ananipigia simu na tunaweza tukaongea zaidi ya lisaa. Kiukweli kabisa, hizi dawa na huyu mganga uliyenipa kwa kweli ni hatari. Basi siku moja mume wangu akiwa amesafiri, nikiwa nyumbani, nakumbuka nilikuwa naosha vyombo. Simu nilikuwa nimeiweka mbali na jikoni. Nakumbuka simu ilikuwa chumbani. Nilisikia simu ikiita ikiwa chumbani, lakini niliipuuzia. Iliita mara mbili, na toka hapo sikuishika tena simu ile mpaka baada nadhani ya masaa mawili kupita, kwa maana nilikuwa na kazi nyingi siku hiyo pale jikoni na nilikuwa na shughuli ya kufanya usafi ndani ya nyumba. Sasa simu ile ilivyokuwa inaita, kiukweli kabisa nilipuuza, nilijua tu labda ni simu tu zingine za kawaida na yoyote ambaye atakanipigia nitamrudia. Ila nilivyoenda nilikuta ni namba ya yule aliyekuwa mganga niliyefanya naye kazi, niliunganishiwa na huyo rafiki yangu Rukia. Nikajiuliza moyoni nilivyoona namba ile, je, inakuwaje tena mtu huyu ananipigia simu? Kwa maana si kawaida ya masangoma kuwapigia simu wateja zao na kuwasumbua, hasa walio wasangoma wa uhakika. Ukiona unapigiwa pigiwa sana simu na masangoma au waganga wa kienyeji, ujue ni matapeli. Hivyo ndivyo nilivyowaza kichwani kwangu, lakini huyu kwa nini ananipigia? Basi nikampigia muda ule ule, naye akapokea. Tukasalimiana na nikamuuliza ni sababu za gani zilizomfanya yeye anipigie. Ndipo akanijibu akaniambia kuna jambo ameonyeshwa kwenye njozi na mimi natakiwa nisafiri haraka iwezekanavyo niende kule ofisini kwake Mkuranga ili anieleze kile alichokiona na anifanyie kazi ili ya kuniweka sawa. Kwa kweli sikumwelewa, na aliniambia ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanye kwa uharaka sana, la sivyo mambo yangu yote yataharibika na maisha yangu yataharibikiwa. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio na nilishtuka sana alivyoniambia vile. Nakumbuka toka mke mwenza alipofariki ilikuwa ni takribani miezi 6 imepita na mimba ilikuwa ishaanza kuwa kubwa. Nilikuwa muda wowote nakaribia kuzaa, kwa maana nilikuwa nasubiri miezi michache tu ili nijifungue kichanga hichi kipya ambacho kingekuja hapa duniani. Basi nikampigia simu rafiki yangu nikamwomba anisaidie tusafiri wote kuelekea Mkuranga, kwa maana mimi nilikuwa ni mwenye mimba na nilikuwa sina mtu mwingine yoyote wa karibu wa kunisaidia, naye akakubali. Basi kesho yake tukafunga safari na tukafika hadi nyumbani kwa yule mzee na tukaonana na yule mzee. Tukiwa pale kilingeni kwake, akaanza kunielezea njozi aliyoiota na maelekezo aliyopata kutoka kwa viti wake kama alivyodai, kwa maana ya mizimu au majini yake. Sasa nilivyoongea naye akanambia ya kwamba amepata njozi, na njozi hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba ndugu upande wa marehemu, yani ndugu upande wa mke aliyekuwa mwenza wangu kwa mume wangu, wamegundua kwamba kifo cha dada yao ni kifo sio cha mipango ya Mungu bali ni mipango ya wanadamu, na wanataka walipe kisasi kwa yoyote yule aliyefanya hivyo. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, yani yeye mganga alivyokuwa akiongea ni kwamba mpaka mida hiyo nilipoenda pale kilingeni tayari walikuwa washaanza kulifanyia kazi na walitaka walipe kisasi, na kwa maana hiyo walikuwa washajua kwamba mimi ni mhusika, na kuwapo baadhi waliojaribu kumwambia mume wangu Yaani kwa maana ya mme wangu, kwamba walijaribu kumweleza, lakini mme wangu aliwakatalia kanda kata kata. Na anasema shukuru ulikuwa ushamlisha zile dawa, shukuru ulikuwa umeshamlisha lile limbwata, kwa sababu zile dawa zinachomfanya ni akupende wewe tu na akuwazie mema. Chochote utakachomwambia juu yako hatasikiliza. Sasa akasema hawa wanataka walipe kisasi, na mimi nilikuwa sijakuwekea kinga, nilikuwa nimekuwekea kinga ya muda mfupi tu kwa ajili ya hilo swala lipite, kwa maana lile swala la kumwangamiza yule aliyekuwa mke mkubwa. Hivyo inabidi sasa nikutengenezee kinga kubwa, na vile vile inabidi ufanye jambo moja la kijasiri ambalo litakufanya wewe uendelee kuishi hapa duniani. La sivyo, kwa jinsi nilivyoona na kwa jinsi ninavyoona na jinsi ninavyotabiri, watakachokifanya hautakuwa na maisha marefu hapa duniani. Wanataka wakufutilie mbali kwenye uso huu wa ulimwengu, kwa maana wanajua kabisa wewe ndio uliyechukua uhai wa dada yao, uhai wa ndugu yao. Kwa kweli mapigo ya moyo yalienda mbio sana, na nilishtuka na nikamwangalia rafiki yangu Rukia aliyekuwa pembeni yangu, naye aliyepigwa na butwaa. Nilishindwa kwa kweli kuongea, kumjibu chochote mganga yule. Ndipo Rukia alipomuuliza, sasa unashauri tufanyaje? Akasema cha kushauri ni kwamba nichukue hatua za haraka, na hatua zenyewe kuna dawa ambazo angenifanyia, lakini angehitaji maji ya maiti wa kike, kwa maana mwanamke aliyefariki na kuoshwa, yale maji yapatikane haraka, ndipo anifanyie dawa hiyo. Nikamuuliza, see, mimi sasa nikashtuka, nikawa kama mtu niliyetoka usingizini. Nikashtuka pale pale, nikamuuliza, hayo maji tutapata wapi? Kwa kweli hivi kweli hivyo vitu vinapatikanika? Akasema tusiwe na shaka, yeye anaye mtu ambaye anaweza akamfanyia hiyo kazi, lakini mtu huyo atataka hela nyingi. Nikamuuliza atataka kama shilingi ngapi? Akaniambia atahitaji kama 200,000, kwa maana mtu huyo ni mteja wake mzuri pale Kilingeni, naye ni nesi aliyepo hospitali ya hapo hapo wilayani Mkuranga. Akasema pata shilingi 200,000 tutampatia nesi huyo, naye atatuletea hayo maji, na hayo maji nitachanganya na kitu ambacho nitakupa, ambayo wewe utakuwa unatumia. Kwa maana kila utakapojaribu kukupiga wewe, kila utakapojaribu kukuua, umauti utawarudi wao, na vile vile watakuona, na ikishindwa umauti huo kurudi, watakuwa wanakuona kama mtu ambaye ameshafariki. Kwa maana kila utakapoenda kwa mganga yoyote ulikuzunguka, wataambiwa mtu huyu alishafariki na hayupo duniani. Hiyo ndio njia pekee ninapoweza kukusitiri wewe, ila mkichelewa tu ndani ya siku 3, siku 4, siku 5, sina uhakika lolote linaweza likawatokea. Kwa kweli nilishtuka, nami nikamwambia hiyo 200,000 itapatikana tu, itapatikana tu na ipo. Hivyo yeye aanze kufanya mawasiliano na mtu wake ili tujue tunafanyaje. Kiukweli tuliondoka mahali pale ili kwenda kufanya mpango wa pesa huko mjini, kwa maana ya kumtafutia pesa kwa ajili ya ile kazi. Na pesa ile ilikuwepo nyumbani, nilikuwa nayo kwa maana nilikuwa nimehifadhi. Nilipofika nyumbani nilimtumia pesa ile, naye akasema ameshaipata na akaniambia nirudi kesho kutwa yake kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, na hiyo kazi itafanyika usiku tena. Basi kesho kutwa yake nilirudi nikiwa na rafiki yangu Rukia, tukafika hadi kule na akafanya aliyoyafanya, na mwisho wa siku akaniogesha ya maji yale, kwa maana maji yale yalikuwa ni kwenye kichupa kidogo tu kama cha lita 1.
Lakini nusu yake aliyamimina kwenye ndoo, akachanganya na dawa zingine na akanikosha. Kwa maana tulirudi pale pale kwenye ule mto ambao tuliutumia siku ile. Akaniambia inabidi turudi kule ili aniogeshe tena maji na kunizindika na kunifanyia zindiko, kwa maana alinichanja na chale baada ya kuniogesha na kunipaka dawa kwenye chale zile, na akaniambia sasa uko salama, turudi. Tulivyorudi kilingeni, asubuhi yake akaniita naye akaniambia maelekezo ya kwenda kufanya. Akanipa yale maji, na sasa hivi yalikuwa yameshakuwa mekundu mekundu, kwa maana ilibadilika rangi. Akaniambia maji haya natakiwa nioge ndani ya siku 7 kwa manuizi, na akaniambia ndani ya siku hizi 7 yoyote atakaye kujaribu atafariki, la sivyo asifanye ndani ya siku 7 hizi. Yoyote atakaye kurushia kombora la aina yoyote lile, hata we mchawi, hata we adui, ndani ya siku 7 hizi ni siku 7 za hatari, kwa maana maji haya yana nguvu ya radi ndani ya siku 7 hizi. Chochote atakachokifanya ndani ya siku 7 hizi wataondoka na maji. Akanambia lakini baada ya hapo kila wakijaribu watapata taarifa kwamba umefariki, kwamba wewe ni maiti na hauko duniani. Kila mganga atakayeenda ramli yake itasomwa hivyo, kwa maana tulichokifanya ni jambo likubwa. Ole wao wajaribu ndani ya siku 7 hizi. Kwa kweli moyo wangu ulipata uheni, ingawa nilikuwa sina uhakika, lakini nilimwamini kutokana na kazi yake ya mwanzo aliyonifanyia. Basi tukatoka. Kutoka tukarudi nyumbani, nikafanya maelekezo kama yale alivyofanya, kama maelekezo aliyonipa kwamba nioge maji yale kila siku usiku kabla ya kulala ndani ya siku 7. Maisha yakaendelea kama kawaida. Basi zikapita takribani siku 3, nilipokea simu. Simu hiyo ilikuja kutoka kwenye namba ngeni, ambao namba ile kwa kweli sikuijua. Nikairudia simu ile, kwa maana mwanzoni ilipigwa, nikapokea, nikasikia ukimya na simu ile ikakatwa. Nilivyopiga namba ile haikupokelewa tena. Baadaye ikatumwa message kwamba unajifanya mjanja, kutoka kwenye namba ile ngeni ikisema unajifanya wewe ni mjanja, tutakukomesha tu, tutakukomesha tu, tutakukomesha tu. Meseji ile ndivyo ilivyosema. Baadaye tena nikapokea message kutoka namba ile ile kwamba inasema umemuua dada yetu, nawe utakufa tu. Kwa kweli moyo ulienda mbio, nikampigia simu mganga yule, akanambia usiwe na wasiwasi, hivyo ni vitisho, kwa maana bado hakuna aliyefanya chochote, kwa sababu kama kuna yeyote angefanya chochote angekuwa ashapata taarifa. Akasema ndani ya siku hizi 4 zilizobaki wakijaribu tu watakufa, ila baada ya siku 7 hizi kupita, kwa maana hizo 4 zilizobaki, watakapojaribu kwa kweli hawataona chochote. Basi nikaendelea kuishi, lakini niliendelea kuishi kwa wasiwasi, kwa maana niliogopa kwamba hata kama watu hao wasipoenda kwa waganga kunifanyia mambo ya kichawi na kishirikina, basi wanaweza wakatuma watu hata kunichoma visu. Kwa kweli amani ilikuwa hamna moyoni mwangu. Basi maisha yakaendelea. Nilivyopita baada ya siku 7, kwa kweli sikuona chochote kile, na wala zile meseji za vitisho zilikoma. Basi siku moja usiku, baada ya muda kupita, nilipokea simu kutoka kwa mume wangu, tukaongea kama kawaida, na akaniambia kwamba anarudi nyumbani ndani ya siku 2, kwa maana ataanza safari kutoka huko alipokuwa.
Nikamwambia sawa, karibu. Na kweli baada ya siku 2 alifika, na katika maongezi yetu aliniambia kwamba dada zake walikuwa na mpango wa kunifanya kitu kibaya, kwa maana walidhani ya kwamba mimi nimemuua mke wake wa kwanza. Kwa kweli nikajifanya kama mtu niliyeshtuka na wala sikutaka kabisa kuliongelea swala hilo. Nikamwambia mme wangu, wewe ndio uliyenichagua na wewe ndio ulinipenda. Kama ilikuwa ni mipango ya Mungu mimi kubaki na mke wa kwanza kuondoka, basi ilikuwa ni mipango ya Mungu. Na kama ilikuwa ni mipango ya Mungu mimi kuondoka na mke mwenza kubaki, basi ni mipango ya Mungu. Na kama ni mipango ya Mungu wewe kuongeza mke mwingine, basi hiyo nayo ni mipango ya Mungu. Mume wangu alifurahi na tuliendelea kula. Usiku ule ule mume wangu alipokea simu kutoka kwa ndugu yake mmoja, na simu hiyo ilimwambia kuwa mdogo wake wa kike wa mwisho ambaye ni wa mwisho kwao kuzaliwa anaumwa vibaya sana, na yeye yuko na amelazwa hospitalini, amekimbizwa hospitalini kwenda kulazwa hospitali moja kubwa hapa mjini Dar es Salaam. Mume wangu kwa kweli aliidharau simu ile, akawaambia sawa, na aliwadanganya kwamba yeye yuko safarini. Nilishangaa kwamba mume wangu kawadanganya ndugu zake wa damu kwamba yuko safarini. Nikakumbuka nikasema inawezekana ni yale madawa yanamfanya asiwatii familia yake. Na mimi kutokana nilikuwa na roho ya wivu, kiukweli moyoni ndani nilifurahi. Basi nikamuuliza, ni kwa nini usiende hospitalini kumsalimia dada yako? So amesema ni mgonjwa. Akanijibu akasema, hao ndo washenzi waliosema wewe umemuua mke wangu kipenzi. Kwa kweli hawa ni maadui. Nimebaki na mke mmoja tu na wewe ndio kila kitu changu. Wamemchukua mwanangu, hawajataka niishi naye, nimewaachia. Sasa hivi wanataka nini na mimi tena? Mwache, itakuwa ni ugonjwa wa kawaida naye atapona. Basi maisha yakaendelea, na yule mdogo wake sio kwamba alikuwa na ugonjwa wowote wa ajabu, ulikuwa tu ni ugonjwa wa kawaida, wala ulikuwa sio wa kishirikina wala uliotokana na mambo niliyoyafanya, bali ulikuwa tu ni ugonjwa wa kawaida. Maisha yakaendelea. Jinsi siku zilivyozidi kusonga mbele, maisha kwa kweli yaliendelea. Ila siku moja nikiwa nimelala usiku, nilianza kupata shida kidogo. Kabla sijamzaa yule mtoto, nilimuota yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke mwenza marehemu amenifuata usiku akilia sana. Akaniambia, kwa nini umeniua? Kwa nini umetoa uhai wangu? Kwa kweli tu nilibaki nimemwangalia, na alinifuata akiwa amevaa gauni jeupe juu mpaka chini, na akaniambia kwamba nitalipiza, nitalipiza, nitalipiza. Ndoto ile iliendelea kwa siku 3. Kwa kweli nilivyoona vile nilitatizwa sana na roho yangu, kwa maana ilinisumbua sana. Nikampigia simu yule mganga kule Mkuranga, na kwa kweli hakupokea na wala hakukuwa na majibu yoyote. Nikampigia tena simu wala hakupokea. Basi siku moja nikapata tena ndoto, mwanamke yule akaja kama mwanamke mwenye ghadhabu sana, akanipita na akanipiga mgongoni kibao. Basi alivyonipiga kibao kile, nilijishangaa nimetapika damu na nikashtuka pale pale nikaamka. Basi nilivyoamka kujiangalia mwilini, nikagundua kwamba kuna unyevunyevu kitandani na kwenye gauni nililokuwa nimevaa, kwa maana gauni nililokuwa nimelalia. Kuja kushangaa ilikuwa ni damu.
Kwa kweli nilipiga kelele na nilishtuka sana na sikuwa na msaada. Ndipo ni wajirani waliposikia zile kelele, baada ya muda mrefu wakaja na kunisaidia na kunipeleka hospitalini. Nilipofika hospitalini niliambiwa kwamba nimepoteza mtoto, kwa maana mtoto yule mimba ilikuwa imeharibika na sababu zilikuwa hazieleweki. Kwa kweli nililia sana, nililia sana, nililia sana, nililia mno, nililia mno. Kwa kuwa nilikuwa sina nguvu, kwa kweli nilishindwa kufanya chochote. Kesho yake asubuhi, kwa mpea wangu alipigiwa simu, kwa maana usiku wake hakupatikanika, nadhani alikuwa amepumzika. Alipigiwa simu na kupewa taarifa zile, naye alishtuka sana na alipatwa na wasiwasi huko alipo. Akasema, sasa tunafanyaje? Mke wangu amefariki wa kwanza, na wewe sasa hivi mke wangu uliyebaki kipenzi, mtoto ambaye nilitegemea ni zawadi ya Mungu aliyoniletea duniani kupitia wewe, nayo imepotea. Kwa kweli alisikitika sana. Basi rafiki yangu Rukia nilimweleza, kwa maana alifika pale hospitalini, nilimweleza ile niliyoyaona. Ndipo alipochukua hatua ya kumtafuta yule mtabibu, kwa maana ya yule mganga wa kienyeji, na alimpata. Akamuuliza, kwa nini ulikuwa upokee simu zangu, kwa maana ya simu za kwangu mimi rafiki yake. Akasema alikuwa yuko mbali na simu kwa siku hizo mbili, kwa maana alikuwa na kazi na baadhi ya viongozi wakubwa, na alikuwa amesafiri nao, ameenda sehemu kufanya matambiko. Kwa hiyo wakati wa matambiko hakuweza kupokea simu, na sio tu mimi ambaye nilipiga simu, ni wengi walipiga simu. Akamweleza kile kilichonikuta, na yeye akasema atafuatilia ili kujua nini kimetokea, lakini ana uhakika kwamba sio ndugu wala hamna mtu alilipa kisasi. Basi baadaye alimpigia simu Rukia na akamweleza kwamba hicho kilichotokea ni kwa sababu mizimu ilitaka sadaka, ilitaka kafara, ya kwamba kutokana na asili ya mizimu yao ni kwamba ikitokea wameua mtu au ikitokea wamefanya kazi ya kumwondoa adui, ni lazima vile vile wapewe sadaka ya damu kutoka huyo mtu aliyefanya, kwa maana damu pekee walioitoa haitoshi, ni lazima uwape damu ili na wewe wakupe damu. Ndivyo wanavyofanya kazi. Na akasema hicho kichanga kimekuwa kama sadaka iliyosimama kwa ajili ya kazi ya kuondoa ule uhai wa yule mwanamke mwenza, kwa maana singewezekanika tu yeye afanye kazi ya kuondoa uhai wa mtu bila mimi kulipia gharama inayofanana na uhai ule. Na akasema shukuru, imekuwa hivyo, ingeweza ikawa mama yangu au baba yangu au mdogo wangu, na mizimu imenifanyia wema kuchukua kiumbe ambacho yeye duniani. Na akasema niwe mvumilivu, nitapata mtoto mwingine kwa mwanaume huyo huyo. Kwa kweli nilisikitika sana, na jambo lile liliniumiza sana moyoni. Nikasema, nini hichi nimefanya? Nimepoteza mtoto ambaye nilimtegemea kwamba ndo atakuwa furaha ya maisha yangu na furaha ya ndoa yangu, na nitafanya jambo la kumridhisha mwanaume huyu, lakini sasa nalo nimepoteza. Nimemuua mwanamke asiye na hatia, nacho kisasi kimelipwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana damu yangu na mimi sio ya hatia, nayo imeondoka. Hichi ndo kisa changu. Na wasii watu, na wasii ndugu wasikilizaji, Wasije wakafanya jambo la kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzao hapa duniani, kwa maana uhai ndio kitu chenye thamani, iwe kwa sababu yoyote ile, aidha kwa ajili ya kutafuta mali au kwa ajili ya kisasi au kwa ajili ya chuki au kwa ajili ya wivu, bali kila jambo wamwombe Mwenyezi Mungu, kwa maana atakayeua kwa upanga naye atauliwa kwa upanga, atakayemwaga damu naye damu yake itamwagika. Hichi ndo kisa changu, na kwa kweli mpaka leo hii kinanitatiza. Na vile vile kauli ya yule mganga ilikuwa ni kauli ya uongo, kwa maana siku ambayo natoka hospitalini niliambiwa na madaktari kwamba sitoweza kuzaa tena kwa sababu uzazi wangu uliharibika. Uzazi wangu uliharibika na sitaweza kuzaa tena. Hii ndio gharama ambayo Mwenyezi Mungu ameniacha niilipe hapa duniani. Kwa kweli, jambo lolote utakalolifanya ambalo ni baya, mbegu yoyote utakayoipanda ambayo ni mbaya, itakuzalia matunda hayo hayo uliyoyapanda. Kama ulipanda miba, basi utavuna miba. Asanteni. Asante sana Brother Charles. Asante sana kwa chaneli yako hii ambayo inatupa fursa sisi ambao tumepitia mambo magumu kama hayo kuweza kuyaleta na kuwafundisha wenzetu kwamba maisha ya duniani ni maisha yaliyojaa visa na kiza kama ukichagua kufuata njia hiyo. Asanteni sana.